Sasa itakuwa kaenda wapi? Mbona mlango ameacha wazi?
Swaumu. Kwa nini kafanya hivi?
Sawa, kuna tatizo?
Ni kweli tatizo lipo mdogo wangu.
Tatizo gani kaka?
Da, stori ndefu, hata kama nikikuelekeza kama nitakukwamaza tu kiakili, maana bado ni mdogo.
Kaka, udogo sio mimi sio mdogo, naweza nikakwambia nikakushauri, nikakupa ushauri au bado hivi nakuchanganya.
Ni kweli wifi yako amekuwa changamoto. Wifi yako ananipa maumivu makali sana moyoni kwangu.
Kaka, unaweza ukaniambia au kama unataka kuniambia basi mimi naondoka zangu mimi sawa.
Ni kweli. Acha tu nikwambie, maana ishatokea, haina namna, haina jinsi, hata kama nikificha bado nitaendelea kuniumiza. Wifi yako wiki moja iliyopita nyuma alifika hapa mtaani. Umeelewa? Alikuja, mimi nikampokea vizuri tu hapo. Amelala hapo. Asubuhi mimi niliwahi kuamka. Nimeenda zangu bafuni, niliporudi ndani sijamkuta. Mbaya zaidi sasa, alivyoondoka kuna tukio kalifanya huko ndani. Tukio ambalo mpaka sasa hivi manake bado nazidi kuniumiza akili.
Kaka, kuwa tu na imani, kikubwa Mungu yupo. Atasaidia. Itaisha kaka, vumilia.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Ngoja tuone mwisho wake utakuwaje.
Sawa kaka, kwa heri, nafanya usafi ndani. Kwa heri kaka.
Basi sawa, mimi ngoja niende zangu jobu kwa na mara moja, mida lakini nitarudi, sitochelewa sana.
Haya kaka, baadaye.
Haya sawa.
Yaani mguu ulikuwa unakuja kwako.
Mhm.
Tuanze.
Anzia hapo hapo shoga yangu.
Yaani hapa ndio huko kwa mzazi mwenzangu. Kwa yaani kipindi cha nyuma tulikuwa tuko vizuri na mzazi wangu tulipishana. Atoe hela huduma, atoe hela nini, atoe hela nini. Sasa juzi kati hapa nimuomba hela. Kaniambiaje? Kaniambia njoo geto magetoni. Nikaenda mpaka kwake. Nilivyoenda mpaka kwake, kalala mpaka asubuhi. Naamka asubuhi simuoni. Sasa sijui alienda wapi, sijui alienda chooni, sijui alienda wapi. Sasa anasema kwa kuwa na nilimuomba hela. Sijui nitafute tafute, nikatafuta tafuta, nikakuta kwenye suruali kama 200,000 hivi na 40,000. Nikasema chukua hii hela, itaenda kunisaidia huko mbele. Nafanya hata biashara yoyote itakuwa nisaidia mimi na mtoto wangu.
Shoga yangu unachokifanya unakita sahihi kweli? Akija kujua.
Atajua mwenyewe. Mimi kwangu mimi naona kitu sahihi.
Ila naye mtoto anahitaji kulelewa na babake na mama yake, mjue hivyo.
Hiyo tena mimi hainihusu kwa sababu mimi nishapata hiyo hela hapo nikafanye mambo yangu huko, nikaanzia hata kibiashara vidogo vidogo, hata vya kukopesha sabuni, maisha yaendelee. Maana kila nikimuomba hela hana. Sasa nifanye kama ndio hela za mchezo zile aliweka, kama hela za nini mimi ndio nishachukua, atajua mwenyewe. Haya. Ndio hivyo shoga yangu. Acha kwanza ndio nyumbani kapumzika, sija kanikutia hapa hapa njiani.
Haya shoga yangu, kwa heri basi, tutaonana baadaye.
Haya.
Ah, vipi kaka?
Kwa kama kawa vipi?
Ah, niko poa.
Uhakika?
Leo tumekutana.
Wapi?
Nilikuwa kwa mzee Mamuliati hapa amenipigia simu. Sasa nikasema ngoja nikamsikilize. Naona umeonana kama dharura tu.
Jamani, kama harakati zangu hapo. Sema kama bahati njiani.
Niliona umenipigia simu usiku, sasa kidogo nikawa na vipengele vya hapa na pale, lakini sasa umefikia wapi kuhusu ile jambo lako?
Mwanangu ishakuwa issue. Mimi nilimpigia simu. Nikapokea. Baadaye ikawa anakata kabisa na simu zangu. Jaribu kutuma message naye.
Lakini si ndio yule mama mtoto wako ulisema?
Yeah, ni yule mtoto wangu.
Sasa hiyo. Ila sasa kuna kitu nilijaribu kukifikiria. Ila sasa ni jambo ambalo linaweza ikakufanya kidogo labda akajaribu kuelewa. Kwa sababu uzuri umenielekeza kwamba mazingira sio ya kwako ni ya mtu. Ila sasa naomba kwanza niwahi hivi, kisha baadaye nitakupigia tuonane pale juu. Nitakupa maelekezo. Kuna jambo utalifanya.
Sasa kama ndio hivyo, wewe njoo moja kwa moja mtaani.
Haina shida. Wewe usiwe na mawazo, hilo litaisha.
Ah, mwanangu mawazo lazima, mwanangu parefu ujue.
Wewe usiwaze. Sawa.
Baridi basi haina noma.
Wewe usiwaze.